Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi hali zenu kwa ujumla, wadau wangu wa chaneli hii? Nilitoa somo hapo nyuma kidogo, juzi juzi tu, linahusu kujifungua vifungo wewe mwenyewe. Nikapokea maoni kutoka kwa wadau, nasema kwamba ile dua haionekani, ile dua haionekani vizuri. Nielezea kuhusu dua hiyo kujifungua vifungo, sema dua haionekani vizuri. Hivyo nimetoa hii namba 2 kwa maana ni dua tu ambayo nimejitahidi. Kama utakuwa uone vizuri sasa, hapo ni simu yako, ongeza mwanga kwenye simu yako. Niseme tu kama picha utakuwa ni vizuri, picha ama somo uone vizuri, jitahidi ongeza mwanga kwenye simu yako, ongeza mwanga kwenye simu yako. Ndio sehemu ya mwanga, ongeza brightness, ongeza mwanga. Sawa. Alafu pia njia nyingine, screenshot ile sehemu ya somo, screenshot. Baada ya kuangalia video ushamaliza, utakuja kwenye sehemu ya picha, utafungua ile picha ile sehemu ile screenshot, utaizoom. Utaizoom, ushaizoom basi utaona vizuri unavyotaka. Hii ni mbinu nakupeni, siku nyingine mshindwe kwa kuona somo. Ile screenshot, ile stop, piga pause au pia inaendelea ile sehemu screenshot. Kisha screenshot utakwenda baada ya kuifungua kwenye picha, utaizoom, utaiona vizuri. Na njia nyingine ni kwamba pindi video inaendelea, ongeza mwanga ili uweze kuona vizuri. Sawa ndugu zangu. Yeah, sasa hii ni namba 2, mwendelezo wa ile jinsi ya kujifungua vifungo mwenyewe. Kwa kweli ni somo muhimu sana, somo kubwa sana, na watu wameliitikia sana. Na wengi tayari wameanza kupata marejesho kwamba mambo yanakwenda vizuri. Nimeona nitoe somo hilo kwa ajili ya mwaka mpya huu. Najua mwaka mpya huu, basi jifungue vifungo vyako ulivyokuwa navyo. Nimeshaelekeza jinsi gani ufanye juu ya dua. Wewe ambaye ndio unaona kwa mara ya kwanza hii dua, itafute namba 2, namba 1 yake. Jifungue vifungo mwenyewe, namba 1 ipo hapo, namba 1 yake. Jina kama ile ile la video hii ambayo nimeandika hapa ndio hilo limeandikwa kule, isipokuwa tu kule imeandikwa namba 1, hii namba 2. Itafute, utaona jinsi gani ufanye ili kujifungua vifungo mwenyewe na ubakia mpya. Vifungo ni vingi, usda ni nyingi, tuna laana nyingi za ukoo ambazo hatuzijui. Kutokana na mikataba ambayo waliingia wazee wetu huko nyuma, mikataba mibovu ya shetani ya shirikina. Sasa zile laana zinatembaa, zile laana zinatambaa na ukoo. Misukosuko haishi. Kosa fanya lingine, kosa fanya wengine, balaa likute na wewe. Sasa basi, kwa hii inakwenda kufungua na kuondosha laana zote ambazo zinakuandama katika maisha yako. Iwe laana za ukoo, laana za nini, laana za midomo ya watu, laana gani, laana gani, laana gani, uvamizi wa aina yote wa mashetani, majini, viumbe wote wabaya ambao wamekuvamia wewe. Vifungo vya kichawi na uchawi kwa jumla, mashetani, majini. Utafanya operation kubwa ya ajabu katika mwili wako, na kama una maono utakuwa unashuhudia kinachoendelea, aidha kwa kuona live ama ndotoni. Lazima hii dua upate ndoto uonyeshwe kwa uwezo wake Allah. Kama hujaona basi wewe kweli itakuwa niseme tu labda Allah hajataka, lakini au una shida kwenye ndoto. Inabidi ushughulikiwe kufungua ndoto zako. Ndugu yangu, lazima uwe na maono. Maono ndio kamera yako ya kuona ulimwengu wako wa kiroho, ulimwengu ambao wewe huuoni uko nyuma kwako. Kujua kipi kinaendelea dhidi yako katika ulimwengu wa kiroho. Uweze ukijua kinachoendelea dhidi yako, kama kuna njama za maadui, ama umeshavamiwa, ama usharogwa, ushavamiwa na mashetani. Kinachofanya uweze kuona kinachoendelea katika ulimwengu huo wa kiroho ni maono ama vision na ndoto. Maono ya live ama ya ndotoni. Jitahidi ndugu yangu upate maono, ndugu yangu uweze kuona, uweze kuota ndoto. Kama una shida hiyo nitafute, tafute ufungue maono yako. Kwa hiyo hii namba 2 ambayo ni dua tu nimeleta maalum kana ombi la wadau. Namba 1 ipo, tafuta namba 1. Jifungue vifungo mwenyewe. Kama nimeandika title yake, utasoma title imeandikaje kwenye hii, basi katafute title kama hilo, ila yenyewe imeandikwa namba 1 na hii namba 2.
Wa ila liqai, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Utakunitafuta kama una shida yoyote, namba zangu zinapita hapo kwenye skrini. Nipigie, tuma voice WhatsApp, piga WhatsApp call, acha voice, nitakuta, acha message, piga kawaida, tuma message kawaida, simu yako itajibiwa. Namba ni hiyo hiyo kawaida au WhatsApp. Unaanza na 255 744 360 575. 255 744 360 575. Alama kujumlisha 255 744 360 575. Fungua vifungo ndugu yangu, uwe huru mwaka huu ukapige pesa. Na video nyingi nimeachia nyingi za maelekezo jinsi ya kupiga pesa, nimeelekea na nyingi na nyingi zinakuja. Huu mwaka ukae mwaka wako mafanikio, sio mwaka wa kulialia kama uliopita. Sasa jifungue, jisafishe, tumia surari, tumia siri kuvuta mafanikio katika mwaka huu. Nishatoa darasa mbalimbali na zingine zinakuja nyingi tu za jinsi gani mwaka huu badilisha maisha yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wa ila liqai.